Anaitwa Nasibu Abdul, unaweza kumuita Diamond, miongoni mwa wasanii wachache zaidi ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Jamaa anaipeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania, na hapo naambiwa yuko Marekani, na Marekani sasa hivi mshikaji anaishi kama nyumbani kwake, anaishi kama vile yuko zake Tandale, au anaishi zake kama vile yupo Masaki, yuko Bongo yani, kwa sababu ukiangalia mshikaji anavyoishi ni maisha fulani ambayo of course kila mmoja anatamani sana kuishi maisha ambayo mshikaji anaishi. Juzi kati kulikuwa na zile tetesi za mambo ya Aviator na issue nyingine kama hizo, ambao Harmonize mwenyewe naye alikuwa anajaribu kupanda private jet, of course alivyokuwa anaelekea zake Rock City Mwanza pale kwenye show za CCM. Lakini sasa tunafahamu sasa hivi Diamond kila wakati bwana amekuwa ni mtu wa kihistoria sana, yani kila wakati anaweka historia mpya. Utakumbuka pia sasa hivi ana zaidi ya viewers bilioni 3 kwenye mtandao wake wa YouTube. Kwa hiyo anakuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki pamoja na Afrika Kati kuwa msanii mwenye viewers au watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini pia mshikaji pia ukiangalia East Africa na Afrika Kati pia ni msanii wa kwanza kwa subscribers wengi zaidi. Kwa hiyo unaweza kujionea ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond kila siku, kila wakati anaendelea kuweka historia mpya, anaendelea kuweka rekodi mpya, lakini pia kila siku, kila kukicha mshikaji anakuwa ni mtu ambaye anazungumzwa zaidi. Lakini kama umekuwa umemfuatilia vizuri kabisa, Diamond amekuwa kwa wiki hii au kwa mwezi huu, mshikaji amekuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye anazungumzwa na ametazamwa mara nyingi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo Audiomack, ikiwemo pia YouTube, lakini pia pamoja na digital platform mbalimbali za kuuzia muziki. So jamani, peperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania, na kwetu hapa Tanzania au East Africa hatujampata bado msanii kama Diamond, na hatujui kwa mfano kama mshikaji akatoweka duniani kwa sasa hivi, hatujui ni nani ambaye anaweza kamrithi kwenye kupeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu jamaa mambo ambayo anayafanya ni tofauti kabisa na mambo ambayo yamezoeleka. Juzi kati pia kwenye jiji la Manchester aliweza kujaza ukumbi yeye mwenyewe akiwa anaweka historia kuwa msanii wa kwanza East Africa kuweka rekodi hiyo, na hakuna msanii mwingine ambaye alishii kujaza. Lakini sasa hivi pia kwa siku ya kesho, kama umemsikiliza kwa makini hapo, siku ya kesho pia atakuwa na show, yani usiku wa leo, yani kuamkia siku ya kesho, maana show inaanza saa 7, ina maana hiyo ni tarehe nyingine. Kwa hiyo mshikaji atakuwa na show na ataifanya pia Marekani kule. Tunaamini kabisa itakuwa ni show kubwa na atazidi kuandika historia. Ni kama wa Nigeria wanamhofia kabisa mshikaji sasa hivi kwa mambo ambayo anayafanya, yani kila sehemu akifanya, kila kitu akifanya, ni kama wa Nigeria wanamuwaza sana. Lakini nilikuwa nasikia pia tetesi za kina Mwijaku wakati yupo na Harmonize, wanasema kwamba Diamond ni mtu ambaye anatembelea upepo wa watu. Of course Diamond ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wanatumia akili nyingi sana kwenye kuhakikisha kwamba wanafanikisha mambo yao. Yani yuko radhi kutumia chochote kile lakini aweze kufanikisha mambo yako. Maoni yako ni yapi juu ya hichi? Niachie hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV. Follow pia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, tunatumia BM Mbasha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.